Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Na kwa hivyo tunashukuru. Naingia tu moja kwa moja kwa neno la Mungu la siku ya leo, na naleta ujumbe ambao nimeupea kichwa habari ya upofu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumzia habari ya upofu wa kiroho, spiritual blindness. Tunapoongea juu ya upofu wa kiroho, tunaongea juu ya mtu ambaye hana uwezo wa kuweza kuona mambo ya kibingu ama mambo ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba ingawa umeokoka kweli, lakini hauna uwezo, hata hauelewi mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hata ukweli wa Biblia kwako, kama vile maandiko inasema habari hii ni upuzi kwa wanaopotea, inakuwa ni kana kwamba unajaribu kuargue na ukweli ambao uko katika Biblia. Bwana asifiwe sana. So being spiritually blind ni habari mbaya sana, kwa sababu mtu ambaye hana mtazamo mzuri wa Mungu, mtu huyo kuna uhakika ya kwamba kupotea kwake ni rahisi. Bwana asifiwe. Isaia, maandiko inatuambia ule mwaka Uzia alikufa ndipo aliona Mungu. Bwana asifiwe. Ndipo aliona Mungu. Na Isaia alikuwa ni mtu alikuwa anatabiria watu. Alikuwa anawaambia vile wataangamia. Alikuwa na jumbe mkali mkali. Lakini between chapter 1 mpaka chapter 5 Isaia hajaona Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini chapter 6 anaanza kusema ni katika mwaka ule Uzia alikufa ndipo nilimuona Mungu. Akaona Mungu akiketi kwenye kiti chake cha enzi na malaika na viumbe vile vya kule mbinguni vikimwabudu na kumsujudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo inamaanisha ya kwamba hapo ndipo macho yake ya ndani yalipofunguka. Na hii ndiyo mambo Paulo anasema kwamba sijachoka kushukuru Mungu na kuwaombea ili macho ya mioyo yenu yaangaziwe na nuru yake, mpate kuona Mungu, mpate kumjua Mungu na njia ya uhakika. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Isaia baada ya kuona mbingu jinsi ilivyo, baada ya kuona Mungu jinsi ilivyo, akawa na mtazamo sasa tofauti na ule alikuwa nao. Akasema, nimeangalia, nimeona, hata nami ni mtu wa midomo michafu, ninakuhitaji Mungu. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuona hiyo, akajiangalia ndani, akaanza kuona kuna kazi inahitajika kufanyika katika maisha yake. Mpaka wakati macho yako ya ndani yataanza kufunguka na yaone, that is the moment hata wewe your life, spiritual life will take a different dimension. Bwana asifiwe sana.
Na kwa hivyo ni muhimu sana wapendwa, maisha yetu na hasa wokovu huu, tuombe Bwana aweze kutufungua macho ya ndani. Kuokoka ni moja, lakini kufunguliwa macho ya ndani ni jambo lingine. And that's why unaona Isaia alikuwa mhubiri, alikuwa nabii, alikuwa hata anasikia Mungu anamtuma aenda ambia watu hawa hivi, na anafikisha ujumbe. Isaia ndiye alitabiri kuzaliwa kwa Yesu. Isaia amenena lakini even with all that capacity, kuna wakati ambapo macho yake ya ndani alikuwa anasikia Mungu akinena, but this time alipomuona akawa na mtazamo tofauti kabisa wa maisha yake. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, tunafaa kabisa kuomba Mungu atusaidie tufunguke macho yetu ya ndani. Ni kitu gani inafanya watu kuwa na upofu wa kiroho? Kitu gani inafanya watu kuwa na upofu wa kiroho? Jambo la kwanza ni satanic bondage. Bwana asifiwe sana. Tukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3, 4 na 5 inasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwakuzie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanatuambia kwamba mstari huo wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepupisha fikira zao wasioamini, isiwazuie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Huu ni Paulo anaandikia kanisa hili la Wakorintho, na tunaona anatueleza ya kwamba Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao, has blinded their minds. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So kila adui ana attack ni mawazo ya mtu, na ndio maana unaona maandiko inasema, Paulo akiandikia Warumi, na wasihi ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo bora kwa kufanywa upya nia zenu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu attack ya macho ya ndani inakujia katika mawazo. Bwana asifiwe. Adui anashika mawazo yako, anaiweka mawazo mabaya. Bwana asifiwe sana. Unajua mawazo ni tofauti sana. Si kitu inaonekana. Ni wewe tu unajua kile unawaza, lakini hakuna mtu anaona. Hata saa hii tuko hapa, kuna mtu ako hapa, lakini mawazo yake iko nyumbani, haiko hapa. Anafikiria ng'ombe watakula nini, anafikiria mawazo yake is not here. Bwana asifiwe sana. Yeah? Kuna mtu hapa, kuna ako na mawazo. So adui anashambulia mawazo ya mtu. So Paulo anasema for us to win, kushinda hii, ni lazima tuitoe mili yetu iwe dhabihu iliyo bora kwa kufanywa upya mawazo. Bwana asifiwe sana. Lazima kila mtu aombe Mungu amsaidie mawazo yako yawe mapya, uwe ukiwaza mambo ya mbinguni.
Bwana asifiwe sana. Mawazo, ukiokoka mawazo umeokoka. Bwana asifiwe sana. Kama hujaokoka mawazo, hujaokoka. Bwana asifiwe sana. Najua hiyo ni ngumu, lakini ukweli wa mambo lazima useme. Bwana asifiwe sana. Mawazo hujaokoka. Na ujue kuna watu wameokoka na wanawazia wengine mambo mabaya. Kuna mtu anaweza kuwa anakuwazia ukufe. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anakuwazia uwe maskini ya mwisho. Kuna mtu tu mawazo yake si mawazo ya kibingu. Mawazo ile imejaa ndani yake ni mawazo mabaya. Tukifanywa upya tutaanza kuwaza mawazo yako itakuwa inafikiria mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So tafadhali wewe ulikuwa unaoza mambo ingine, sasa yarudishe hapa. Bwana asifiwe sana. Wewe ambao ulikuwa umepeleka mawazo nyumbani, hebu rudisha kidogo hapa tukunenee neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mawazo. Wakati mtu amepofuka mawazo, mtu huyo anaongozwa ni mawazo mabaya. Zamani tulipokuwa vijana, watoto hata sio vijana, hii michezo ya cha mama, cha mama, cha baba, eh? Kuna mchezo mtu alikuwa anafunga kwa macho, alafu unaongozwa na mwingine. Bwana asifiwe sana. So mwingine anakuongoza akiwa mbele yako na unauliza jera no ino, unasema no ino. Yaani kwa hiyo lugha ni kusema wewe ambaye huoni unauliza mwenye anakuongoza kama hii ndiyo njia, na yeye anakuambia ndio, hii ndiyo njia, na mara anakupitishia kwa miba, unachomwa na miba, lakini unasema but hii bado ni njia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wewe ni kipofu. Kipofu ataelekezwa, apitizwe kwa miba, apitizwe kwa dhambi, apitizwe kwa moto, kwa sababu haoni. Mkristo ni yule ambaye macho yake ya ndani yanaona, kwa sababu Mkristo huyo hataishia Shakahola. Bwana asifiwe sana. Lakini mwenye haoni, Shakahola inamngojea. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tuombe Mungu atusaidie macho yetu ya ndani yapate kufunguliwa. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambalo linafanya watu wanakuwa vipofu, wanakuwa vipofu kwa sababu ya tamaa. Bwana asifiwe sana. Tamaa. Maandiko yanatueleza habari ya tamaa ya macho, tamaa ya mwili na tamaa ya dunia hii. Tamaa inafanya macho ya ndani yanapata kupofuka. Tuko na mfano wa mtu ambaye anaitwa Balaam. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Hesabu, Numbers chapter number 22 from verse 26 to 30, tunaona mtu ambaye anaitwa Balaam. Na Balaam tunajua ya kwamba alikuwa nabii na akaitwa na mfalme aliitwa Balak, akaambiliwa kitu, akaambiwa ukuje tu ulaani wana wa Israeli na wewe utachota ya kutosha. Bwana asifiwe. So Balaam akaamua kwa sababu kuna kitu aende. Na maandiko ndio hayo yanasema, malaika wa Bwana akaendelea mbele akasimama mahali pembamba sana, hapakuwa na nafasi ya kugeukia mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Yule punda akamuona malaika wa Bwana akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, Nimekutendea nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu ningekuua sasa hivi. Verse 30. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako? Nawe umenipanda maisha yako yote hata leo. Nimezoea kukutendea hayo? Akasema la. Bwana asifiwe sana. To cut the story short, Balaam hakuweza hata kuona malaika. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu malaika ndiye alifanya punda akae. Kwa sababu ya tamaa ya kile alikuwa anataka, ameambiliwa, ilibidi mpaka punda aongee. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu huyu because ya tamaa alipofuka mpaka punda akaongea. Tamaa inafanyaga mtu afunge masikio yote, inakusukuma mpaka ufanye hicho kitendo. Wakati unajuta, ukishatenda ndio unaanza kulia, unasema na nilikuwa nimesikia. Bwana asifiwe sana. Unasikia mtu anasema haki, wacha nikuambie ukweli, nilikuwa tu nimesikia, roho yangu ilikuwa inakataa, nywele yangu ilikuwa inasimama, alafu lakini tamaa ilikusukuma. Sauti zote zinaweza kukunenea zilikunenea, lakini haukusikia, ukaenda ukafanya. Naomba usifike mahali punda ataongea. Bwana asifiwe sana. Wacha macho yako ya kiroho yapate kufunguka, upate kuona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu ambaye anaitwa Gehazi. Bwana asifiwe. Gehazi, maandiko yanatuambia hivi habari ya Gehazi. Alipatwa na tamaa. Kuna mfalme anaitwa Naaman. Alienda kwa Elisha akitaka kupona. Na Naaman akaenda akaambia, enda mto Jordan uoge mara 7. Baada ya mara 7 Naaman akapona. Akarudi kwa Elisha, na alikuwa mbeba mali, akamwambia sasa nimeshapona, chukua hii vitu. Elisha akasema hakuna kitu naguza. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu naguza. Na Gehazi yako hapo kando. Yaani mate. Yaani Gehazi anajiuliza, yaani huyu mtu tu amelalia masikio hivi. Hii ni mali, anaacha iende. Bwana asifiwe sana. Alafu Naaman ashaenda, Gehazi akarudi hapa nyuma ya nyumba, akapiga mbio. Maandiko yanasema Naaman walimuona ile mbio alikuwa amekuja, wakasimama. Wakamuuliza iko amani? Sema mambo iko sawa. Mkubwa wangu alisahau kitu. Bwana asifiwe sana. Akamwambia ile mali amesema umpeni mrudishie. Bwana asifiwe sana. Amen. Tamaa ilimsukuma. Akapewa, akaambiwa nilijaribu kumpea akakataa. Amekumbuka ilikuwa ni maandiko, ndio sababu amesema ukujie. Bwana asifiwe sana. Akaenda nayo, akakutana na Elisha. Elisha akamwambia Gehazi, umako ulikuwa wapi? Alikuwa area tu. Bwana asifiwe sana. Unaona tamaa inafanya mpaka unaongea uongo. Yeah? Juu Bwana asifiwe sana. Tamaa ilifanya aongee uongo. So uko wapi? Gehazi, ilikuwa hapa tu. Sile kodo theater. Unapiga round hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya tamaa, ile ukoma ambayo ilikuwa na Naaman ikaanguka juu yake Gehazi. Bwana asifiwe sana. Hakuelewa ni kwa nini Elisha alikataa hiyo mali. Bwana asifiwe sana. Hakuelewa. Tamaa ilimsukuma. Mbona hakujiuliza Elisha amekataa kwa nini? Na huyu Naaman alijaribu mbinu zote kuhakikisha Elisha amechukua akakataa. Na huyu anatoa vumbi kukimbiza hii vitu. Ukoma ukaanguka juu yake. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tamaa ni hatari. Tamaa.
inafanya mtu wa ndani anakuwa kipofu. Inafaa unakosa kuona mambo ya Mungu na ghadhabu ya Mungu, unaanza kuona tu mambo yale yanaweza kukufaidi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo lingine ambalo limefanya Wakristo kuwa na upofu wa kiroho ni kwamba ni kukosa kujazwa kwa Roho wa Mungu na pia kunyenyekea kwa Roho ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Not being filled by the Holy Spirit and not yielding. Hata wale wamejazwa, some people do not yield to the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hebu tusome kitabu cha Warumi 8. Warumi 8, tuanzie hapo 4 mpaka 8. Inasema hivi: ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Maisha ya mtu imeumbwa, Mungu aliumba mwanadamu akiwa sehemu tatu. Sehemu moja ni ya mwili, sehemu hiyo ingine ni ya roho, na sehemu hiyo ingine ni sehemu ya nafsi. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo unaona ya kwamba kuna shida kwa sababu mwili unapigana kila wakati na mambo ya roho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwili hauwezi ukaelewa mambo ya Mungu, hauwezi ukaelewa mambo ya mbinguni. Roho ndiye anayetusaidia kuwa na ufunuo na kuelewa mambo ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, nataka ujue hivi, lazima iwe tamanio ya kila mtu ya kwamba umpokee Roho wa Mungu ambaye ndiye msaidizi, kwa sababu Roho ndiye anaweza kufungua macho yako ya ndani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ninasema hivi na nirudie tena, inastahili kila Mkristo kutamani the infilling of the Holy Spirit. Mkristo bila Roho yeye ni kitu bure. You cannot. Yesu alisema nitawaletea msaidizi. Wanafunzi waliambiwa msitoke Yerusalemu hadi Roho wa Mungu akashuka juu yenu. Bwana asifiwe sana. Na Roho aliposhuka juu yao wakaanza kunena kwa ndimi, wakanena kwa lugha zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia pia huyu Roho je, anatusaidia kuomba, maana anaugua ndani yetu. Watu wanauliza mbona watu wanaomba masaa mengi hivi? Bwana asifiwe sana. Wanaomba masaa mengi kwa sababu wanasaidiwa ni Roho. Bila Roho maombi yako inakuwa kavu, inakuwa mzigo. Bila Roho wa Mungu maombi ni mzigo. Maombi ni kazi. Maombi ni ya kusoma ile imeandikwa. Bwana asifiwe sana. Ndio mtu anaomba na Kikuyu, anarudia na Kiswahili, anarudia na Kizungu, maombi yale yale. Mungu anasikia lugha moja. Kwanza Roho ndiye anasikia zaidi. Bwana asifiwe sana. Yeah? Tamani Roho. Tamani Roho wa Mungu. Desire. Na Roho wapendwa, anayejaza Roho ni Mungu peke yake. Hakuna mwanadamu ambeba chupa ya Roho. Bwana asifiwe sana. Roho inatoka kwa Mungu. It's only God. Na anasema yeye ni mwaminifu. Mtoto hawezi kumwomba mkate akapewa jiwe. Ukimwomba Roho wa Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Kile anahitaji tu ni utakatifu.
Sababu Roho anakuja kuingia mahali. Bwana asifiwe sana. Roho akija anataka kuingia mahali. Bwana asifiwe sana. Kuna nyumba ambayo Roho Mtakatifu anakaa na ndio hekalu lake ambao ni wewe. So unless hiyo nyumba iko sawa, Roho akija hapati nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo nyumba iko, ndio unasikia roho hii nzuri ikitoka, na ni nyumba kubwa. Wale walikuwa wamefukuzwa wanarudi wakiwa wengi, 7. Kwa hiyo nyumba. Sasa jiulize Stanley, ni wagani wako kwa hii nyumba? Bwana asifiwe sana. Hiyo yako ni wagani wako? Ni wagani wako kwa hiyo nyumba? Maana Mungu anahitaji nyumba iliyo safi. Ndio maana mtoa mwili wako uwe dhabihu. Hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Linahitaji kuwa safi, linahitaji kumpendeza, ndio lishuke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ya kwanza ni kutakasa hiyo roho mahali Mungu atakuja. So sisi tunaomba tu, unaambia Mungu akuje afukuze hiyo vitu iko ndani. We tengeneza. Tengeneza nyumba. Bwana asifiwe. Ile tunafagiaga nyumba wakati mgeni anakuja, inafagiliwa sawa sawa. Hata yako unaifagia sawa sawa, na Mungu atakuja na utaanza kunena kwa ndimi. Bwana asifiwe sana. Nguvu za Mungu zitashuka juu yako. Utaanza kusikia sasa, unaanza kuona mambo, unaanza kuelewa. Ukisoma maandiko unaelewa. Bwana asifiwe. Ukifanya kitu unasikia unafurahia. Maisha ya Ukristo inafanywa kuwa ngumu kwa sababu ya mwili. Tukikubali Roho wa Mungu ndani ya maisha yetu, tutaona mabadiliko kubwa sana, na macho yetu ya ndani itapata kufunguka. Naomba siku ya leo katika jina la Yesu, kila mtu ambaye macho yake ya ndani haijafunguka, Bwana aifungue katika jina la Yesu. Tunakemea yule ameteka nyara hiyo macho yako ya ndani mpaka imefungika. Tunatangazia ifunguke leo, uanze kuona Mungu kama Isaia alivyoona Mungu, hata na wewe ukaona Mungu, ukawa na mtazamo mwingine. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini, amen. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.